Mwanangu katahiriwa katika nguvu za giza, na mpaka hivi sasa sielewi zana alizomtumilia mwanangu, sijui wameziokota, sijui wamepata wapi. Maanake sasa hivi nchi yenyewe imebadilika, yaani mlipuko, kila aina ya mlipuko ni mwingi sana ya magonjwa. Kwa hiyo naomba serikali unisaidie.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huenda msemo huu umedhihirisha dhahiri katika familia ya Bi Asha Selemani, mkazi wa kijiji cha Kisauke, kata Kiroka, halmashauri ya Morogoro. Hii ni mara baada ya mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 3 kutahiriwa kwa nguvu za giza usiku wa kuamkia Julai 27 mwaka huu. Mpaka sasa mtoto huyu hajapelekwa sehemu yoyote kwa ajili ya uchunguzi. Hii ni kutokana na hali duni ya maisha yake, ukizingatia mama huyu alitengwa na mume wake tangu mwaka jana. Timu ya Global TV tupo hapa kwa ajili ya kukuangazia tukio hili, na nikusihi tu kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram uweze kupata tukio hili kwa umakini. Langu jina ni Mwajuma Rambo na hii ni Global TV.
Nilitokewa na tukio, tumelala usiku ile siku ya Ijumaa, mwanangu alikuwepo vizuri, nikampa chakula kala, kakoga vizuri. Jioni tukaingia, usiku tukaingia tukalala. Kuingia tumelala vizuri mpaka saa 10 ya usiku, mtoto akapiga kilio kikubwa. Sikuwa na nia ya kumwangalia wala nini, ila kalala kichalichali, kila ukimfunika nguo, nguo ile anaitoa. Wala sikuwa tena na nia ya kumuendelea kumwangalia mpaka asubuhi kulipokucha. Mimi nimetoka nje, nimekaa nafagia fagia, nikamsikia mwanangu ndani analia. Anatoka nje huku anamasa. Kufika mlangoni hakuwa na nguvu tena ya kunani, kakaa chini huku anakojoa. Kumwangalia damu zinamwagika sehemu za siri. Nikamkimbilia kumwangalia, ashamaliza kila kitu, hajaacha hata sehemu yoyote, hajaacha hata ile ngozi labda kidogo acha, hajaacha. Basi hapo kwa kweli nilishangaa sana. Nikamchukua mwanangu nikaenda naye kwa wenzangu, kwenda naye kwa wenzangu ndio hivyo tena, akachukuliwa mtoto akapelekwa huko kwa mtaalamu anotairi tairi, ni maarufu sana na tairi tairi watoto. Kachukuliwa akaenda kumfunga dawa, manake dawa alikuwa hajamfunga, amejua kummaliza tu huko dawa hajamfunga. Kwa hiyo kule ndo akamfunga dawa, wakarudi naye. Sielewi mwanangu zile zana alizomtailia, kama zana zile salama, sielewi kama kiwembe au kisu au panga, sielewi mpaka sasa hivi kwa kweli inanitatanisha. Mimi kwa kweli sikuweza kwenda popote, kama hospitali kwenda kumchunguza, kama wapi, kutokana na hali yangu duni. Mume wangu tumeachana tangu mwaka wa jana. Kwa hiyo kwa kweli sijaweza kwenda popote kumwangalia mwanangu mpaka sasa hivi. Inaniuma sana kwa kweli, hapo inaniuma sana kutokana na uwezo wangu duni.
Wakati mlivyoenda kulala usiku na hiyo usiku akashtuka kwa akalia, je, kuna viashiria vyovyote ulivyoweza kuviona ulivyoamka asubuhi wakati mwanao anaenda kujisaidia?
Kwa kweli sijaona kitu chochote, sijaona dalili yoyote.
Ukuona dalili ya mlango kufunguliwa labda au nini dalili tofauti ambazo usiku uliziona?
Yaani sijaona dalili, yani dalili yoyote sijaona. Sijaona mlango ufunguliwe wala dirisha sijui linaniliwe wala nini. Vile vile ni tulivyofunga tulivyolala, na ndio vile vile nilipofika. Nikafungua mlango wangu nikatoka nje. Hamna sehemu yoyote au sehemu waseme wapanue panzia au vipi au sehemu wabomoe nani dongo, hamna. Kupo salama kabisa.
Na badala ya kufanya hicho kitendo, kuna vitu vyovyote ambavyo vilisahaulika waliweza kuviacha pale au hawakuviacha?
Hamna hata kitu kimoja alichokiacha. Yaani hamna hata kitu kimoja. Sijaona hata dalili yoyote, sijaona.
Licha ya kumpeleka kwa mtaalamu wa watu, mtu ambaye anatahiri, kuna sehemu nyingine ambayo umeweza kumpeleka, kwa mfano hospitali au sehemu nyingine yoyote umeweza kumpeleka mtoto huyu kwa ajili ya uchunguzi zaidi?
Hatujawahi kumpeleka, kwa kweli sijawahi kumpeleka kwa ajili hali yangu duni, sijaweza kumpeleka. Sina kiuwezo wa kumpeleka, alivyopelekwa huko Yuko vizuri, ndio nikakaa naye hapa nyumbani, yuko vizuri, anacheza. Basi kwa kweli sikumpeleka sehemu yoyote kutokana na hali yangu. Mume wangu tumeachana tangu mwaka jana, kwa hiyo nipo mimi na wanangu.
Baada ya hili tukio, baba mtoto huyu anasema
Hana msemo wowote.
wakati mnaachana, je, kulikuwa kuna ashiria chochote cha kutokea kwamba tukio hili kwamba wao kama upande mwingine kama ni familia, kuna chochote kile ambacho nyie mliweza kutofautiana, labda kuna changamoto yoyote, labda mligombana, mlihitilafiana wewe na mume wako?
Kwa kweli hatujagombana wala nini. Tumeachana tu kiusalama. Yeye yuko kwake na mimi niko kwangu. Kwa kweli hamna tofauti yoyote. Tumeachana kiusalama. Yeye yupo kwake huko anaishi na mimi niko kwangu naishi.
Sawa. Katika historia yako, lakini pia katika historia yenu katika familia, je, kuna mtu yoyote ambaye alishawahi kumtokea tatizo kama hili ambalo limeweza kumtokea mwanao?
Tangu nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu, kwa kweli sijawahi kusikia. Hata baba zangu wote wanasema hivi, hilo Afrika wanasema wao kwa kweli hata sio wenyewe mpaka tumefikia rika hili hatujawahi kusikia tukio kama hili. Hili ndio mara ya kwanza.
Baada ya kutokea hili tatizo, kwa upande wa jamii inayokuzunguka hapa wanalizungumziaje, kama kuna viashiria vyovyote ambavyo vya kuweza kumtenga mtoto huyu au la?
Hamna, kwa kweli lilipomtokea mwanangu tukio hili, kila jamii kwa kweli inasikitika sana. Tena inasikitika sana kwa ajili jambo hili ndio mara ya kwanza. Hata baba zetu wanashangaa, wanasema jambo hili kwa kweli ndio mara ya kwanza. Hata sie tangu tuzaliwe mpaka tumefikia rika hili kwa kweli hatujawahi kusikia. Wote wanasikitika. Sijajua moyoni kwa mtu. Lakini wote tuko vizuri. Yaani wanamsikitikia huyo mtoto jinsi alivyofanyiwa.
Kwa majina naitwa Adam Kakwitendo. Mimi niko kwenye dawati la jinsia TGNP. Kwa hiyo mimi ni mjumbe. Nilipopata taarifa hizi nilipewa na jamaa baada ya kusikia kwamba huyu mama ametokewa na tokeo hilo la ajabu. Kwa hiyo jamaa akaja kuniambia nikiwa kama mimi niko kwenye dawati. Kwa hiyo nilipozipata zile ripoti kwa kweli zilinisikitisha na ndio niliamua kuzifuatilia kwa umakini kwamba kuna mtoto amefanyiwa kitendo cha ajabu kwenye kitongoji cha Kisauke, na mama mtu kutokana na hali aliyokuwa nayo kwa kweli ilikuwa kama ni maajabu fulani, haijawahi kumtokea. Kwa alimbeba yule mtoto akampeleka kwa wataalamu ambao wanaopitisha masuala ya suna. Kufika kule hata yule mtaalamu nasikia aliingia hofu, alisema da, yani mtu atairiwe usiku. Kweli hiyo ilikuwa kilimshangaza, na kweli kumwangalia yule mtoto ametairiwa. Kwa hiyo alitumia utaalamu wa kumfunga dawa, kamalizia kufunga dawa. Kwa kweli nilipopata zile ripoti yule jamaa aliponiambia kuona hili tendo si hali ya kawaida, kwa kweli imenitia simanzi na kunitia hofu. Kweli nilifika sehemu ya tukio kama hivi kuja kujua habari zilizokuwa zimemtokea huyu mama, na nilipozipata, kwa sababu mimi niko kwenye dawati la jinsia, haki za watoto, kina mama, hata kina baba, kama mtoto anaonewa, baba anaonewa, huwa sisi tunafuatilia kesi hizo. Kiuhalisia kesi kama hizi hazijawahi kunitokea, ni mara ya kwanza, na ndio maana nikaingia hofu sana. Lakini sijawahi kupata ripoti kama hizi, ni mara yangu ya kwanza toka kuwepo kwenye hili swala la dawati.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Global TV, tumefikia tamati. Lakini ni wakati wako sasa kwa wewe Mtanzania uliyeguswa na tukio hili kuweza kumsaidia mama huyu 100, 200, 300 ili aweze kufanikisha kumpeleka hospitali kwa ajili ya kuweza kumchunguza zaidi. Hii ni kutokana hajajua ni dhana hipi wameweza kutumia katika tendo hilo la kumtahili. Namba zake ni 0714 37 81 21. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.